Naam, isipokuwa mwanamke ambaye alipewa talaka ya tatu au kafiliwa na mume, huyo ndio anaruhusiwa kutoka kwenda kutafuta huduma yake. Kwa nini? Kwa sababu mume wake amekufa, hakuna kumhudumia. Allahumma ikiwa na mwenye kumhudumia huyo hatatoka, lakini ikiwa yuko na kazi yake na mume ameshakufa, imelazimika aende kutafuta huduma. Kama hakutoka hatupata huduma, hapo inakuwa ni dharura atoke. Au mwanamke ambaye kapewa talaka ya tatu. Mwanamke ambaye kapewa talaka ya tatu si lazima. Mwanamke ambaye kapewa talaka ya tatu huwa hakai kwa mume wake, haikalii eda pale ambapo alikuwepo mume wake, bali anatoka. Kwa sababu mwanamke ambaye kapewa talaka tatu, malazi si lazima kwa mume wake na chakula na huduma. Lakini mwanamke ambaye kapewa talaka ya kwanza au ya pili, huyo lazima abaki pale kwa mume wake, malazi ni lazima kwa mume wake, pia hata na kula ni lazima kwa mume wake. Qala subhana askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, waishi wanawake hapo ambapo mnapoishi nyinyi wanaume. Na hili jambo lizingatiwe vizuri. Wanaume wengi leo anapompa mwanamke talaka anakuwa mkali sana, sitaki nimuone hata sekonde kwangu, nitampasua kichwa, anakuwa mkali, utasaka kama ni simba. Hii haifai, unapata dhambi. Kwa mwanaume wote atakapompa mwanamke wake talaka ya kwanza au ya pili, akamtoa hakuishi pale kwake wala kumpa huduma, ajue kwamba anapata dhambi na ameruka mipaka ya Mungu na Mungu atamkomoa. Nifahamike vizuri. Na ikiwa ni mwanamke ndo alikataa akasema mimi siwezi kuishi kwa huyu mwanaume hata sekunde moja, nasikia namchukia huyu baba huyu mpaka naweza kumpa somo. Haya maneno ya nukulu kwa sababu nishaambiliwa katika kesi nyingi za wanawake, wajue kama wanakosea. Qur'ani imelazimisha askinuhun, lazima uishi hapo ambapo ulipokuwa naishi. Hii miaka yote uko naishi, leo ndio unaona kama huyu baba ni hafai. Leo ndio unaona kama huyu baba yani manake ni hafai hata kidogo. Haifai hata kidogo. Kwa hiyo mwanamke anapopewa talaka ya kwanza ya pili atabakia hapo kwa mume wake. Isipokuwa ikiwa kuna zile eda ambazo si lazima ubakie kwa mume wako, kuna zile eda ambazo unaenda kuishi kwako. Tushasema miongoni mwazo eda ya talaka ya tatu. Kwa nini? Ukiishi pale talaka ya tatu kwa mume wako, mnaweza mkarudiana, mkapendana, mkazini, na ukimrudia mwanamke wako shampa talaka tatu, huyo si halali kwako, na ukikutana naye inakuwa ni zina. Na jambo la tano ambalo ni haram kwa mwanamke mwenye kuwa kwenye eda, atajmilu wa takahul, kujipwara, rouge à lèvres, wanja wandegeruka kwenye nyusi au kwenye macho, hilo halikubaliki hata kidogo, na inavyodhihirika katika hii pointi na kujisuka. Mwanamke anajisuka mpaka anapendeza, haifai, haifai. Bali ulama walipaa wakafika mbali wakasema hata ikionekana kwa mwanamke yuko na ugonjwa wa jicho na lile jicho linahitaji wanja ambao ndanimo kuna dawa. Kuna audio tumewahi kurusha tukazungumzia kwa urefu kwamba wanja ni dawa. Kwa mwanamke haifai kujipaka wanja anapokuwa kwenye eda, hata kama ni wanja wa dawa kwenye macho. Labda akiwa anaumwa kwenye macho ajipake dawa ambayo haina rangi, anajipaka usiku, asubuhi anavuta, ananawa, lakini haifai kujipaka wanja. Subhanallah, naanza kukupeni hadithi hapa mkashangaa kuona kama jambo linakaziwa. Sikiliza hii hadithi katika Sahih Muslim, hadithi sahih, haina tatizo lolote. Imam Muslim anasema jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasulallah inna ibnati tuwfiya anha zawjuha wa qad ishtakat aynuha. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, binti yangu kafiliwa na mume wake na anaumwa jicho, afanakhuluha, naweza nikampaka wanja? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la marratain au thalath. Mtume akamwambia haifai, usimpaki wanja. Mtume akasema mara tatu au mara pili. Kwa hiyo mwanamke haifai kujipaka vipodozi, kujisuka na vinginevyo.
Kipodozi chochote ambacho kina rangi haifai mwanamke kujiweka akajipodoa akiwa kwenye eda. Mpaka Ibn Hazm akazidisha kama kawaida yake, akasema lau faqadat ainaha fa innaha, akasema Ibn Hazm kwamba mwanamke akipoteza hata jicho lake, yani manake kama hakupaka akuweka wanja wa dawa, jicho litapotea, atakuwa chongo. Ibn Hazm anasema inabidi abaki hivyo hivyo, jicho liondoke. Hapo tumejua mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo mambo yengine yenye kubakia yanafaa kwa mwanamke akiwa kwenye eda. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yamezagaa ulimwenguni ya kukaza mambo, acha tuyalete kwa kuyatahadharisha. Eti mwanamke akiwa katika eda asiwe anaoga isipokuwa Ijumaa, anakoga Ijumaa na Ijumaa nyingine asiogi tena. Hii sio kweli, si sahihi, si sahihi hata kidogo. Mwanamke akiwa kwenye eda anaweza kaoga wakati wote atakao, kwa jasho, kwa nini, wakati wote anatakao anaweza kaoga, hamna tatizo. Pia hata kusafisha kichwa chake anaweza kukisafisha kichwa chake. Kusafisha kichwa mwanamke si tatizo lolote, hata kusafisha mwili si tatizo. Je, anaweza kutumia sabuni yenye rehe nzuri? Sabuni yenye rehe nzuri haifai kuitumia. Ikiwa ni sabuni labda haina rehe, sawa, au sabuni ambayo rehe yake iko wazi sana, sawa. Lakini leo wanasemaga inabidi kuogea kifebe, kifebe tu. Huko ni kukazia dini ambapo hakuna dalili. Pia kuna watu wengine wanasemaga mwanamke akiwa katika eda na usiku asitoki kwenda chooni, mwekeni poa hapo. Hiyo haikubaliki shekh. Mpaka wengine wakasema eti alqamar rajul lahu uyunun wa anfun wa fam, eti mwezi ni mwanaume anakuwa na macho na pua na masikio, kwa mwanamke asitoke mwezi ukamuona. Hiyo yote ni uongo, haifai. Mwanamke anaweza akaenda chooni na tatizo lolote. Mpaka wengine wakafika kusema mwanamke akiwa kwenye eda hafai kumzungumzisha mwanaume hata umoja. Mpaka ipo hadithi katika Sahih Muslim, Imam Muslim anukuli, sikiliza hadithi ya maajabu. Anasema Zainab, kanat almar'atu idha tuwfiya anha zawjuha dakhalat hifshan. Wakati wa Mtume swalla sallam, kabla kwenye ujinga, mwanamke alikuwa akiingia kwenye eda anatupiliwa, anakuwa kwenye nyumba yake, haifai kuishi naye. Kisha wanamvalisha nguo mbovu, labisat sharra thiyabiha, nguo mbovu, na hafai kushika hata mafuta uzuri hata kidogo. La tamastiban, hafai kushika, yani kujipaka mafuta uzuri, wala hafai kushika kitu chochote kizuri. Anaikaa hapo mwaka mzima. Kisha mwaka mzima ukiisha, wanamletea kama yani shatin au tayrin au himarin, kama ndege, anaipitisha kwenye sehemu zake za siri. Anakwambia kwa kutokana na harufu mbaya nayo, hiyo ndege ni lazima itakufa. Bali mwanamke kwenye jahilia alikuwa haruhusiwi kuoga wala kupaka mafuta uzuri